Moja ya tatizo kubwa ambalo limekuwa likikabili watu wengi na limekuwa sababu ya watu wengi kutokuona mabadiliko kwenye maisha yao, kwenye maeneo yao, kwenye huduma zao, kwenye biashara, kwenye elimu na sehemu yoyote ya maisha yao ni kushindwa kuchukua hatua au kushindwa kufanya maamuzi kwenye maeneo ambao wametamani kuona mabadiliko. Watu wengi tumebakia kuendelea kuwa na matamanio, tumebakia kuwa na wishi, tumebakia na kutamani kufika sehemu fulani, lakini tumekuwa ni wazito sana kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Bila shaka unaendelea vizuri kabisa na kila kitu kiko sawa kwa upande wako. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri sana cha Wakala wa Mabadiliko. Lengo na kusudi letu kama kipindi hiki ni kuleta neno la Mungu ambalo litakuwa ni chanzo cha mabadiliko, ambalo litaleta uhai kwenye mambo ambayo yaligoma kubadilika kwa muda mrefu. Kazi yetu ni kufacilitate, kazi yetu ni kukusogezea neno la Mungu ambalo ni chachu na ni chemichemi ya uzima na mabadiliko. Karibu tena siku ya leo kwenye kipindi chetu kizuri ambapo tutakuwa tunajifunza mada nzuri sana sana sana. Moja ya tatizo kubwa ambalo limekuwa likikabili watu wengi na limekuwa sababu ya watu wengi kutokuona mabadiliko kwenye maisha yao, kwenye maeneo yao, kwenye huduma zao, kwenye biashara, kwenye elimu na sehemu yoyote ya maisha yao ni kushindwa kuchukua hatua au kushindwa kufanya maamuzi kwenye maeneo ambao wametamani kuona mabadiliko. Watu wengi tumebakia kuendelea kuwa na matamanio, tumebakia kuwa na wishi, tumebakia na kutamani kufika sehemu fulani, lakini tumekuwa ni wazito sana kuchukua hatua. Sasa leo nimekuja kukuambia kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako kama bado haujaweza kuchukua hatua. Waingereza wanasema risk taking. Kama bado hatujaweza kuchukua hatua, hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Kimsingi, hakuna kitu kinachokuja pasipokuwa na mtu amechukua hatua. Hakuna kitu kinatokea pasipokuwa na jitihada ambayo imetendeka kusababisha hicho kitu kutokea. Hakuna furaha inayokuja pasipokuwa na jitihada ambayo wewe umefanya kwa sababu hiyo furaha kuja. Hakuna maisha mazuri yanayokuja kama wewe bado haujaamua kuchukua hatua ya kusababisha maisha mazuri kuja. Hakuna utajiri au faida inayokuja kama bado haujachukua faida ya kuleta hiyo kitu. Hakuna mabadiliko yanaweza kutokea kwenye huduma kama bado wewe muhusika kwenye huduma haujakuwa sababu ya jitihada au ya kuchukua hatua ili mabadiliko yaweze kutokea. Sasa leo Bwana ametaka tuzungumze nawe. Leo Mungu ametaka nizungumze naye katika eneo hili la kusababisha mabadiliko kutokea kwenye maisha yako. Naleta neno la Mungu, msikie Mungu akisema sana na mimi, na limekuwa neno hili limekuwa msaada kwenye maisha yangu na naamini kwako pia litakusaidia. Mhubiri 11 mstari wa 4 neno la Bwana linasema, anasema mwenye kuangalia upepo hata panda, naye atazamaye mawingu hatavuna. Neno la Mungu, nilipokuwa nasoma neno hili nikajifunza kitu kwamba hakuna mazingira ambayo yanakamilika ili uweze kuchukua hatua ya kufanya jambo fulani. Hakuna mazingira yatakayokuwa kamilifu ili uweze kutenda. Najua hadi leo umeshindwa kufanya mabadiliko fulani kwenye biashara kwa sababu kuna kitu tu kilikuwa hakijakamilika. Hadi leo umeshindwa kuanza biashara yako kwa sababu tu fedha ya mtaji ilikuwa haijakamilika. Hadi leo umeshindwa kuanza huduma kwa sababu tu kuna mambo fulani yalikuwa hayajakamilika. Nikamsikia Bwana akisema nami sana, nami nikasema nitasema nawe katika eneo hili kwamba ukikaa siku zote ukiangalia upepo, haitafika wakati upande mbegu ambayo umekusudia kuipanda. Tukikaa kila wakati tusubiri mawingu yakae sawa, hakuna hata mtu mmoja atakayevuna, kwani hata siku moja hakuna mtu anayefahamu njia ya upepo wala njia ya mawingu. Lakini always about risk taking, lazima tuchukue hatua, lazima tuwe na ujasiri, tuvae vazi la ujasiri itakayosababisha tuchukue hatua ili mabadiliko yaweze kutokea kwenye maisha yetu. Kimsingi, kila siku ukikaa ukitazama upepo, ni kweli upepo unakuambia mtaji haujatimia, ni kweli upepo unakuambia mazingira hayajakaa sawa, ni kweli mawingu yanakuambia mvua itanyesha, lakini katika majira Bwana amekwambia, nimekupa maono na nimetamani mwanangu kayafanyie kazi. Chukua hatua leo, inuka ukasimame unitumikie, kwani hakuna majira mengine yaliyopasa wewe kutenda isipokuwa sasa. Muda ni huu na wakati ni huu ambao Bwana amekusudia. Ni maombi yangu ukasimame tena ukachukue hatua, uweze kuwa risk takers. Kuna faida kubwa ya kuwa risk takers na kutake risk, hasa katika mazingira ambayo hayajakaa sawa. Mazingira ambayo hayajakaa sawa yanasababisha ufanye maamuzi magumu, na siku zote watu ambao wanafanya maamuzi magumu ndio watu ambao wanaleta mabadiliko yasiyokuwa kawaida. Kataa leo kufanya mabadiliko ambayo ni ya kawaida. Anza kufanya mabadiliko yasiyokuwa kawaida, mabadiliko ambayo yataita mataifa ya kushangaa, mabadiliko ambayo yatasababisha watu waje wajiulize, je, ni nini hiki? Na wewe waambie kwamba ni Bwana amenisaidia, ni Bwana ametenda. Bwana ametenda kwa sababu ulilisikia neno la Mungu nawe ukachukua hatua. Huduma yako itabadilika, biashara yako itabadilika, kazi yako itabadilika, Mazingira ya kazi pengine unafanya bosi hakuelewi, lakini kuna vitu fulani ambavyo Bwana ametaka ufanye pasipo na kuangalia upepo, pasipo na kuangalia mawingu, ili Bwana aweze kubadilisha hivyo vitu ambavyo ametamani kubadilisha. Mungu leo ametamani jambo kubwa na jambo zuri kwenye maisha yako, naye anasema mwanangu, simama, usitazame upepo, usitazame mawingu, usitazame majira, usitazame ndio majira hajakaa sawa, ndio upepo haujakaa sawa, ndio mtaji hautoshi, lakini Bwana anasema simama na unaweza kuanza tena. Ningesubiri nimtumikie Mungu nikiwa nimeoa na familia, ingenigharimu sana. Ningesubiri nimtumikie Mungu nikiwa na miaka 40, ingenigharimu sana. Lakini nimemsikia Bwana anasema unaweza kuanza sasa hivi katika majira haya, katika nyakati hizo. Nimekusudia kwa majira haya, nimekusudia katika nyakati hizi, ili nifanye lile badiliko ambalo mimi Bwana nimelikusudia, pasipo na kuangalia upepo, pasipo na kuangalia majira. Ni kweli vitu havijakaa sawa, ni kweli mambo hayajaenea, lakini Bwana anasema inuka, simama tena, uendelee mbele, kwani muda huu ni Bwana ambao amekusudia. Majira haya Bwana ameyakusudia. Tuungane na neno hili la Mungu ambalo lina nguvu ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Namuona mtu mmoja ambaye Bwana anaenda kumuinua, Bwana anaenda kumsimamisha kwa viwango vingine kabisa, kwa sababu Bwana amesema yeye anajua upepo utakaa sawa. Bwana amesema yeye anajua mtaji utakuja. Bwana amesema yeye anajua mazingira yatakaa sawa. Sio kazi yako, lakini ni Bwana. Ni nani anaelewa mifupa inapojiumba tumboni mwa mama yake? Ni nani anaelewa njia ya upepo? Ni nani anaelewa mchakato wa mvua kutokea? Hakuna anaelewa. Hivyo Bwana anasema simama, inuka, chukua hatua za kimaamuzi zitakazoleta mabadiliko kwenye maisha yako. Ni maombi yangu Mungu akupe neema hii ya kuchukua hatua siku ya leo kwenye jambo lolote ambalo umetamani Bwana akutendee, na Bwana atakutokea katika hilo eneo. Bwana ataonekana kwa viwango vikubwa, na utamwona Mungu akikupigania. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu neno hili likawe lako, ukapokee neema isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Amen.